Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Hii leo ikiwa ni juma lingine tena tunakutana hapa, karibu sana. Naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi na nipo naye tena shekhe wetu Shekhe Daudi Ngariba ndani ya Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Juma lililopita Shekhe Ngariba aliweza kutufahamisha kuhusiana na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika vitabu vya kale. Mengi aliweza kuzungumza, lakini pia aliweza na kutamatisha na maneno ya Nabii Isa alayhi salam alipokuwa akiwaeleza watu kuhusiana na ufalme wa Mungu kuondoka katika taifa lao ama kizazi chao na kwenda katika taifa lingine, lakini hakuweza kueleza haswa ni ufalme wa Mungu huo ni upi na ni yupi huyo pia ambaye atakuja. Kumbuka tayari alieleza mwanzo kwamba ulitoka sehemu moja kwamba ukaja katika sehemu nyingine Bethlehem, Shekhe, Bethlehem ambapo ndio yeye Nabii Isa ulihamia kwake, lakini yeye ambaye tayari umehamia vile vile akatoa taarifa kwa Waisraeli ama wana wa Israeli kwamba hata huo ufalme wa Mungu pia utaondoka hapo na utakwenda katika sehemu nyingine.
Bethlehem.
Leo utakwenda kutazama ni wapi huko ambapo utakwenda na ni nani huyo. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu tena katika Uislamu ndani ya vitabu vya kale.
Naam, asante, asante inshallah.
Watazamaji, hapana shaka wako nasi na ni muda wako sasa kwenda kutufahamisha leo katika siku nyingine hii ya Uislamu ndani ya vitabu vya kale, ikiwa bado tunamtazama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi Naam. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani tunamwombea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, somo letu tulibainisha baadhi ya aya namna gani Qur'ani na vitabu vilivyotangulia, vitabu vya kale vinavyomtambua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini tukumbuke niliwaeleza Musa ndiye aliyetoa utabiri huu. Musa anasema ufalme utaondoka Sinai, utahamia Seir. Sinai ndo kilima alichopewa yeye Musa sheria ya Taurati. Seir ndiyo Bethlehemu ya Yuda, ambapo Bethlehemu ndipo mahali Yesu alipolelewa hapo. Lakini Bwana Yesu mwenyewe alipo Paulo
Isa Yesu.
na Musa kabla hajaondoka akaendelea anasema katika aya hiyo ya Taurati, anasema ufalme pia utaondoka pale Bethlehem nao utakwenda Parani. Sasa tunajiuliza, hivi vilima ni vitatu kweli? Bethlehemu ametokea Nabii Isa. Tumemuuliza Nabii Isa, Nabii Isa mwenyewe anasema na mimi sasa, anawaambia kwa maana hiyo ufalme utaondolewa kwenu. Ufalme wa Mungu huu ambao mimi nipo sasa hivi utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Hili taifa ni taifa gani? Je, hapo Parani, manake vilima ni vitatu, Sinai, Seir na Parani. Sasa tunauliza Biblia, hapa Parani kweli pana mtukufu? Tunafunua Biblia inatufundisha katika Habakuki sura ya 3 aya ya 3 mpaka 6. Aya hiyo inasema hivi: Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani, utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake. Narudia tena, aya hii inasema hivi, labda kwa faida ya mtazamaji asiseme ninatoa kichwani, kwa sababu naieleza kichwani, asije akaseme Sheikh Ngariba alikuwa anaelezea kichwani. Sasa tunaifunua Biblia.
Wakati Sheikh anaendelea kuifunua Biblia, tunaendelea kumkumbusha kwamba hawa ambao walikuwa wakitabiri hayo ni mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo hapana shaka kwamba ya utabiri ambao ulikuwa ukizungumzwa na mitume basi ilikuwa si yao tu.
Naam.
Tunaamini kwamba yule ambaye amewatuma wao ndio ameweza kuwafahamisha hilo.
Ni maneno moja kwa moja. Naam. Naam. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Nabii Habakuki. Habakuki anasema katika Habakuki sura ya 3 aya 3 mpaka 6. Aya hiyo anasema hivi: Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani, utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake. Mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake, ndipo ulipofichwa uweza wake. Mbele yake ilikwenda tauni, na makaa ya moto yalitoka miguuni pake. Akasimama akaitetemesha dunia, akatazama akawasitusha mataifa, na milima ya zamani ikatawanyika, na vilima vya kale vikainama, vikamtii huyu mtume sallallahu alaihi. Maneno haya ni maneno ya kiutume, yamo ndani ya vitabu vilivyotangulia katika Habakuki sura ya 3 aya 3 hadi 6. Mungu anasema, labda niatolee sherehe kidogo. Mungu anasema, Biblia inasema Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani. Yeye mtu kitu, yeye manake kuna watu wanasema hapa ilikusudiwa kitu. Sasa Biblia inasema yeye aliye mtakatifu kutoka kilima Parani, mtu kitu. Swali hili nakuuliza wewe mtazamaji wangu ili upate jawabu mwenyewe katika kichwa chako. Bimaana hapa alikuwa anakusudiwa mtu, yeye aliye mtakatifu kutoka kilima Parani, utukufu wake huyo mtu ukazifunika mbingu, nayo dunia nzima ikajaa sifa yake. Mitume wote walikuja kwa kaumi fulani, kwa watu fulani, lakini mtume huyu anaelezwa hapa, anasema huyu sifa yake anasema dunia nzima itajaa sifa zake.
Aiyo. Na hiyo sio Qur'ani ambayo inasema hivyo.
Sio Qur'ani, ni Biblia.
Aiyo.
Dunia nzima itajaa sifa yake. Mwangaza wake ulikuwa kama nuru. Yaani huyo mtume mwangaza wake ulikuwa ni nuru, haukaribiwi. Ndio maana mpaka leo hakuna picha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nuru aliyokuwa nayo, ilikuwa huwezi kumpiga picha ikatoka picha, sababu ile nuru itareflect ile picha yako. Ndio maana hata leo watu wanaigiza picha, lakini picha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawajawahi kuigiza sura yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaitambui. Hakuna picha iliyopiga ile iliyokuwa na uwezo wa kumpiga kwa nuru, fahari ya nuru aliyokuwa nayo. Anaendelea anasema, Biblia inaendelea anasema, Nabii Habakuki anasema alikuwa na mishale ubavuni pake. Bwana Mtume hakutembea bila silaha, kwa sababu Bwana Mtume alikuwa mfalme, hakutembea bila silaha. Ndipo ulipofichwa uweza wake. Hapo kwenye ubavu wake hapo ndipo palipokuwa na uwezo wake. Mbele zake ilikwenda tauni. Kwa wale ambao wamesoma tarehe wanajua Tauni ni nini?
Tarehe
Inshallah ni somo ambalo tutaliingia inshallah baadaye.
Inshallah.
Na makaa ya moto yakatoka miguuni pake.
Kwa hiyo Sheikh Ngariba, hizo ni sifa tu zinatajwa za huyo mtu, alafu watu wataanza kufikiria sasa wenyewe sifa hizi nani ndio anazo.
Sifa hizo za huyo mtu huyo ni nani na ambaye yuko Parani?
Asante.
Naam. Akasimama akaitetemesha dunia. Yaani yule mtume aliposimama alitetemesha dunia nzima. Sio Bani Israeli peke yao, wala sio Waarabu peke yao, wala sio umma fulani peke yao. Hapana, alitetemesha dunia nzima ikatikisika kwamba sasa mtume wa dunia amefika.
Aiyo.
Biblia inaendelea anasema akatazama akawasitusha mataifa. Hawa mataifa manake kibibilia kuna mataifa ya aina mbili. Kuna Gentiles na nations. Gentiles ni mataifa wale wa Bani Israeli, na nation ni mataifa ambayo ndo kama yetu sisi hapa. Kwa hivyo haya mataifa yote ya dunia nzima yalishituka baada ya kutokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu palipita muda mrefu, miaka 570 ndio anakuja kutokea yule aliyebashiriwa Parani, anakuja kutokea pale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo anaendelea Biblia inasema vilima vya kale vikainama. Yaani vilima vyote vile vya kale, Seiri ikainama ikatii sheria hiyo aliyokuja nayo huyo mtume. Sinai ikainama ikatii sheria huyo aliyokuja nayo mtume wa ulimwengu. Vyote vikamtii. Vilima vyote vile vilivyopewa sheria zamani ambavyo Musa anasema utukufu utaondoka Sinai utaelekea Seiri, Seiri utaondoka utakwenda kilima cha Parani. Sasa ndio huu ambao utukufu sasa umethibitika. Mazingatio ya aya hii ni kuzingatia kwamba huyu aliyopo Parani ni mtu na sio kitu. Sasa tunaendelea kumtafuta huyu aliyoko Parani ni nani? Biblia itoe jibu. Biblia inaendelea anasema huyu aliyopo Parani hapa ni nani? Au hii Parani ni wapi?
Asante Sheikh. Tuishie hapo hapo. Hiyo Parani ni wapi na ni nani?
Naam. Naam.
Nadhani sasa tuende mapumziko, alafu tukirejea inshallah Sheikh atakwenda kutegua hichi kitendawili ambacho labda inawezekana kikaendelea kuleta mtungo wa mawazo na fikra kwa wengi ambao watakuwa wanafuatilia kipindi hiki. Huu ndio Uislamu ndani ya vitabu vya kale, na mashallah Sheikh Ngariba anajaribu kupita vyema kabisa katika hali ambayo inakufanya wewe mtazamaji hapana shaka uendelee kusalia nasi. Sasa tuende mapumziko. Kumbuka tukirejea labda hicho kitendawili Sheikh Ngariba atakwenda kukitegua. Endelea kubaki nasi, fahamu hii ni Kishki TV na kitambo tutarejea. Taban mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena hapa ndani ya Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, fahamu Uislamu ndani ya vitabu vya kale ndio kipindi ambacho nakitazama, na tuko na Sheikh Daudi Ngariba leo tukiendelea kumtazama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndani ya vitabu vya kale. Sehemu ya kwanza Sheikh Ngariba siku hii leo ameweza kuzungumza kwa uzuri kabisa kuhusiana na utabiri ambao uliweza kutolewa tangu kale kuhusiana na ujio wa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini sehemu nyeti kabisa ambayo labda mtazamaji una shauku kubwa kuweza kufahamu ni hapo Parani. Ni kitu, ni mtu, lakini kwa sifa ambazo zimeelezwa tayari tumepata majibu, huyo ni mtu. Lakini je, ni nani? Sheikh Ngariba, naam, tuendelee sasa.
Sawa, asante. Naam. Watukufu ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, tunaendelea kuiuliza Biblia kwa sababu ndio kitabu cha kale. Na lengo ya somo hili ni Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Tunaiuliza Biblia, je, Parani hapo ni wapi?
Na asili yake ni nini? Biblia inajibu katika Mwanzo sura 21 aya 14 hadi 24, hadi 21. Mwanzo sura 21 aya 14. Mwanzo sura 21 aya 14 hadi 21.
Tukwenda kupatazama Parani sasa ni wapi?
Tunaenda kupatafuta hapo Parani, asili yake ni nini? Ni mahali gani hapo? Aya hiyo inasema hivi. Aya hiyo inasema hivi. Ni Mwanzo sura 21 aya 14 hadi 21. Aya hiyo inasema hivi: Ibrahima akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake. Na kijana akamwamuru, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja hivi. Akaenda akakaa akikabili mbali naye kadiri ya matupo ya mshale. Maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akikabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajira kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajir? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkono wako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamwosha kijana. Biblia hii inasema hivi: Ibrahima akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akamtwika mabegani mwake Bi Hajira, mama wa Nabii Ismail. Mwanaye bado mchanga. Akaondoka yule mama, anamuhamisha yule mama, akaondoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Maji yakamuishia yule mama katika kiriba kile alichopewa na mume wake. Mtoto kiu kimemkauka, anataka maji, Nabii Ismail. Mama akaona nimuweke hapa chini ya kijiti hichi cha mtende, nimuweke mama, japo Biblia imeeleza kijiti tu, lakini sisi Waislamu tunafahamu ni kijiti gani. Akamweka pale ili asimuone yule mtoto akifa, kwa sababu amefikia hatua mbaya ya kukosa maji. Sasa jua ni kali na jangwani, mtoto ana hali mbaya. Mama akamweka kwenye kijiti cha mti, alafu akaondoka kwenda kutafuta yale maji, yani akawa anaenda kumtafutia maji. Sasa kila alipokuwa akitembea huyu mama Bi Hajira, kila akitembea katika visima vya Oasis, akitembea anakwenda huku anakuta maji yamekauka, akienda huku anakuta maji yamekauka. Wakati yuko anahangaika kutafuta maji ya mwanaye, ndipo malaika akamtokea huyu mama akamwambia, una nini Hajira? Rudi kamchukue mwanao, maana Bwana, bimaana Mungu, ameshasikia kilio cha mwanao. Bi Hajira anarudi, anamkuta mwanaye anaelea kwenye kisima cha maji.
Allahu Akbar.
Naam. Bi Hajira anarudi, anamkuta mwanaye Ismail anaelea kwenye kisima cha maji. Kumbe vile yule mtoto alipokuwa akitapatapa anapiga miguu chini, basi Mwenyezi Mungu akaifanya chemchem pale alipokuwa yule mtoto.
Miujiza hiyo.
Na huu ni muujiza mkubwa ambao upo mpaka leo. Alama hii ya Nabii Ismaili, alipokuta maji akajaza kile kiriba, akamchukua mwanaye. Biblia inaendelea inasema, akamchukua mwanaye akaenda kukaa naye katika jangwa la katika kilima cha Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Yule mtoto akakua akawa mpiga upinde, yani alikuwa mwindaji yule Ismaili. Huyu Ismaili tukumbuke, nilishaeleza katika somo langu la mwanzo, nimesema huyu Ismaili huyu ndiye aliyezaa ukoo wa Waarabu, ndiyo asili ya ukoo wa Waarabu.
Aiyo.
Sasa kumbe huyu Ismaili alipoondolewa kule upande huo wa Wayahudi, Ibrahima alipokuwa amemsafirisha na mama yake, kulikuwa na sababu sasa ule ufalme sasa unataka kuja kuhamia pale Parani. Utahamiaje? Ni lazima Ibrahim wakati ule ahamishe familia moja iende kule Parani. Na huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla Bwana Mtume Muhammad hajatokea wala hajajulikana atatokea, Nabii Ibrahima wala huyo Isa Bwana Yesu wala Musa wala Suleimani hawajatokea, hawajazaliwa.
Wala babu yake.
Mwenyezi Mungu anapeleka mtu kizazi cha Ibrahima kiende na mama yake pale Parani kikaishi ili kifanye uzazi pale Parani.
Allahu Akbar.
Ndio maana Nabii Isa Bwana Yesu anasema, mama unisadiki, saa inakuja ambayo hamtomwabudu Baba katika mlima huu Bethlehem. Anaendelea, Biblia inasema, kwa sababu hiyo ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu ninyi Bani Israeli, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Utaondoka ufalme kwa Ishaka, ufalme huu unahamia Parani kwa Ismaili. Kizazi cha mtu mmoja, lakini watoto wawili hawa walizaa vizazi vya watu wengi. Hii ndiyo asili. Sasa ndiyo maana nikakwambia kwamba Nabii Ismail ndiyo babu wa mababu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo asili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Yesu, Musa, nani wote kina Suleimani, wote asili yao ni kwa Ishaka. Ishaka ndiye aliyezaa Esau na Yakobo. Yakobo ndiye aliyezaa kabila 12 za Bani Israeli. Ndio alikotokea hawa mitume wote katika ukoo huo.
Ambao wote wanagongana kwa Nabii Ibrahim.
Kwa Nabii Ibrahim. Baba yao ni mmoja, Ibrahim.
Aiyo.
Kwa hiyo Mwarabu na Myahudi Bani Israeli ni ndugu wa asili moja kutoka kwa Nabii Ibrahim.
Ibrahim. Aiyo.
Sasa ufalme unatoka kwa Wayahudi unahamia kwa nani?
Kwa Arabu.
Kwa Waarabu.
Katika kizazi cha mtu yule yule.
Yule yule mmoja. Ndio maana Bwana Yesu anasema ufalme utaondoka. Musa anasema ufalme utaondoka hapa kwangu, utakwenda Seir. Seir kweli kwa Bwana Yesu Bethlehemu, na pale Seir utaondoka utakwenda Parani. Sasa tunakuja kuangalia katika Biblia, tunagundua Parani pale alikuwa mtu.
Kwa hiyo Sheikh Ngariba, kwa faida ya mtazamaji, maanake hata huyo Yesu kwa maana Nabii Isa sisi tunamtambua na ni mtume Mwenyezi Mungu.
Naam. Aiwa, naam, naam, naam. Tena ni mtume aliyefanya mambo makubwa sana katika ulimwengu huu kwa Bani Israeli.
Asante. Okay.
Naam. Kwa hivyo kabla hatujaenda mbali zaidi, je, hapa Parani tumeishaona kwamba kumbe Parani ni kweli Ibrahima alipeleka mtoto wake pale, na yule mtoto ndio asili ya Maka ya Parani pale. Alivyozaa kizazi palitokea Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huku walitokea mitume, akaja Nabii Isa akafunga mlango kwa Bani Israeli kwamba yeye ndiyo mtume wa mwisho kwa Bani Israeli.
Aiyo. Aiyo.
Anasema sasa, kwa sababu mimi ninafunga huu mlango kwa Bani Israeli, Huu ufalme sasa unahamia taifa lingine.
Akatoa taarifa watu wafahamu.
Akatoa taarifa kwamba nyie Bani Israeli mfahamu kwamba huu ufalme sasa unatoka hapa unakwenda kwa watu wengine wa Arabu, ukoo wa ndugu zetu.
Asante.
Kwa hiyo ulivyokwenda kule sasa, baada ya kufika kule, ni kweli Biblia inatambua kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa Mungu. Tunaiuliza Biblia katika wimbo ulio bora
Tumalizie Sheikh Ngariba hapa na dakika moja iliyosalia.
ilisalia, tunafunua katika wimbo ulio bora sura ya 5 aya 16. Aya hiyo inasema hivi,
Naam, tuendelee kutafuta
aya hiyo inasema hivi katika wimbo ulio bora sura ya 5 aya 16. Aya hiyo inasema, maana sitaki kuisoma kichwani, nataka watu waone. Aya hiyo inasema hivi,
sura ya 5 aya 16.
sura ya 5 aya 16, wimbo ulio bora sura ya 5 aya 16. Aya hiyo inasema hivi, aya hiyo inasema hivi: kinywa chake kimejaa maneno matamu, ndiye mzuri sana pia pia. Nani? Kinywa chake kimejaa maneno matamu, ndiye mzuri sana pia pia. Nani? Lakini ukisoma Biblia ya Kihebrania katika wimbo walio bora huu sura ya 5 aya 16 utakuta inasema hivi: hiko mami taadim vikullu Muhammadi dhihdudi vedhem rai benut ya pus alam. Maana yake nini? Hiko Kiebrania, hiko kinywa chake mami taadim kimejaa maneno matamu, vikullu Muhammadi, naam ni Muhammadi.
Ni lugha gani hiyo? Okay. Kwa kule akawekwa wazi kabisa
Dhihdudi vedhem ndiye mbora wangu, rai benut ndiye mpendo wangu, apus alam nayempenda. Sasa katika Biblia hii ya mwaka 1945 aya hii inasema hivi: kinywa chake kimejaa maneno matamu, ndiye mzuri sana pia pia. Lile neno Muhammad wameliondoa. Lakini katika Biblia iliyotangulia hii, manake Biblia ya Kiebrania, Biblia ya Kiebrania hii ya Kiswahili imetokana na the whole Bible Union Version, Biblia ya Kiingereza. Na Biblia ya Kiingereza imetoka kwenye Biblia ya Kihebron.
ya Kiebrania.
Kwa hiyo ukifunua Biblia ya Kiebrania unakuta imemwandika kabisa, kinywa chake kimejaa maneno matamu, naam ni Muhammad.
Asante sana mtazamaji wa Kishki TV. Shekhe wangu hapa Ngariba kwa leo inabidi atamatishe kwa namna hiyo. Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Shekhe, mimi nikushukuru sana katika mwendelezo wetu mzuri huu, na umeweza kutupa faida kubwa sana, umetufungua bongo zetu kuhusiana na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Amin inshallah. Jazakallah khair. Amin. Amin. Sallallahu alaihi
Inawezekana labda wengi wanadhani amezungumzwa tu kwenye Quran, ameelezwa sana kwenye Quran, lakini hapa umeweza kutufahamisha kwamba hata katika vitabu vya kale ambavyo vilitangulia kabla hiyo Quran wenyewe vilimtambua na viliweza kutabiria ujio wake.
wasallam. Naam. Naam. Aiyo, naam kabisa.
Shukrani sana Sheikh Ngariba.
Jazakallah khair. Amin.
Taban, mtazamaji wa Kishki TV, hii leo hatuna la ziada. Shukrani zisizo kiasi wala basi zinastahiki kurudi kwenu watazamaji ambao mliweza kuwa nasi, lakini pia shukrani ziende kwa timu nzima ya Kishki TV, Yasin Buko pamoja naye Khatibu Jafar ambao walihakikisha kwamba haya mambo yanakwenda uzuri kabisa, nawe uweze kufaidika na hichi ambacho shekhe wetu Ngariba ametuletea katika siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote hao, mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Tuwapenda wote kwa ajili ya Allah, tutakie utazamaji mwema vipindi vifuatavyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.